Siri ikifichuka, nafsi ya mtu ni jumba tena lenye giza totoro. Siri ina bahati mbaya, wapi nilikokosea? Nikijaribu kufichua, hawataki kunielewa. Mimi bado bado inanyong'onyea. Wingu la siri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba.
At last we get to meet after a very long time. Za masiku, Magereza.
Niko poa. As you can see.
Yeah, naona uko mbaya.
Ya Mungu ni mengi.
Wait. Nimegundua umekuwa very busy siku hizi. Oh, please Magereza.
Unajaribu kusema nini?
Unajua kitu naongelea, wacha kujifanya ujui.
Sikuelewi.
We jua kwa hii area yote najua kila kitu kinafanyika, especially with those I know.
Are you having me followed?
Should I have you followed?
Ulinifuta kazi kimadharau sana after nimefanyia bwanako for a very long time. Unajua kuna siri nazijua, ndio unaogopa zitatoka.
Ni kama umenisahau Magereza. Mimi si mjinga.
Catherine, I know you. You are selfish. Mean. Na pia unaweza murder.
Point of correction. I kill.
Relax.
Wachana na huu mchezo unacheza ama utakuja kuumia.
Relax. Wacha wasiwasi. Haufai kuwa na wasiwasi na mimi. Kuna mtu ndio yafaa uogope.
Unajaribu kunitishia?
It was just a friendly advice from a former employee or an ally, should I say. Kuna mtu anakukuja na huyo.
Sawa. Uambie huyo mtu mnafanya naye kazi kuwa mimi ni Catherine. And Catherine is the last person they want to mess with.
Pwagu hupata pwaguzi. Na mara hii pwaguzi amefika.
Pwaguzi umefika.
Oh.
Ah, Are the papers ready?
Ah, hello. Nimefill kila kitu. Imebaki tu signature yako.
Okay, what about the other one? From who was this client?
Abdul.
Yes, anything from him?
Ah, ana confirm kukuja kwake.
Okay, sasa wacha tusubiri tuone kama atakuja. But he seems to be a good man for having invested this much.
Yeah, he's a good man.
Okay, sasa wewe, you'll do a photocopy of this one and then get me the original.
Okay. Can I ask you something?
Nini hiyo?
Jana nilikuwa na Salome.
Ah, that's funny. You know, I wanted her back, akakataa, and then her sister stole from me and everything changed from bad to worse.
Okay, do you miss her?
Honestly, I wish that things could work out between me and her, but saizi, I have a lot in mind.
Okay. Thanks for being honest.
Rina, thank you for everything.
You're my friend. Don't thank me.
Okay, let's keep this between us.
Okay, I'll do that. Sawa.
Mambo Salome.
Unafanya nini hapo wewe?
Pole. Nimekuja kuona wewe angalau tuongee.
Tuongee nini? Unataka tuongee nini mimi na wewe? Mwanzo Rina anajua uko hapa.
Sijamwambia nakuja kuona.
Nilijua tu. Sasa unataka tuongee nini?
Aki, tafadhali naomba tuongee.
Okay, what makes you think tutaongea? After all umefanyia Rina. Do you know that Rina is my best friend? She's like my family. Alafu namfanyia hizo vitu zote. What makes you think I listen to you?
Najua ushaamini mimi ni mtu mbaya.
Usiti nishaamini wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mtu mbaya kabisa.
I'm not that way.
Wewe. Yaani hata unajua hata hauna aibu. Hauna aibu tu kusimama hapa kusema ati wewe si mtu mbaya. Rina alikupenda sana. The only thing ungefanya ya maana ni kumpenda pia, lakini sasa wewe ni nani?
Salome.
Ilikuwa ngumu sana kwako. Alafu wewe mwanaume na jaketi yako na long yako ya shilingi 200 unatembea kutoka hapa ukikuja hapa kuniambia tunataka tuongee. Nini sasa?
I'm sorry Salome.
Yaani hata una bahati, sikupendi. Sikupendi na sikutaki kuona hapa. Toka twende.
Najua, but please.
Enda tu, hakuna kitu tunaongea na wewe. Unanisikia?
Please, just stop.
Alafu one last thing. Nisikuone na kwa Rina. Unanisikia? Achana tuna udem. Aya, toka mbele.
Lakini
Unaniletea swara kwa toka. Enda. Mwanaume hata hana adabu. Unatembea hapa, nimekuja tuongee. Hauwezi tu penda mtu wewe. Hata unaniharibia siku, hata nisinge. Shameless.
Do you really believe that will work for you? This guy has money and obviously connections.
I don't really care about his money or his connections. All I want is justice.
Hii bashi ilikuwa na mambo. Wacha nikaongeze ingine. Sina kama nenda kuongeza ingine. Sana wewe. Ha, waiter. Si uniongeze pombe ingine hapo.
Waiter, bring two. Moja ni ya huyu mrembo hapa. Habari yako?
Nzuri.
Yeah, Okumu Pesotas is my name. What a lucky lady you are.
Unamaanisha nini by the way?
I've seen beautiful ladies before, but not like you. I mean, you found favor in God.
Sure.
Yeah.
Anyway, thanks for the drink.
Okay, thanks. Wait, sit here with me. I want to spoil you till the end of the party.
Anyway, okay. Before that, let me check on my friend first.
Oh, Your other beautiful friend?
I'm coming. Yeah.
So, what is her name?
Anaitwa Caren. So, let me check on her first. I'm coming.
It's okay, it's okay.
We Caren, unajua inabidi tuende home.
Twende home aje na bashi haijaisha.
Angalia na venye umelewa hivi. Siwezi kuacha peke yako hapa.
Wewe ndio umelewa. And by the way, wewe ukitaka enda home. But usiniache. Ningoje.
Unaenda?
Nitakwenda washroom.
Tena leo mamchana fana, Christmas is just at the corner. Niletewe mpunga labda nitapona. Niko manches kama pita haina tona. Isi fiction, tuna roll bila friction. Actually, nangoja tu hiyo action. Director, you can now press that button. Halafu twende tukawai hiyo marathon. Jue nasikia we, yani fiti. It's all about we. Do you see what I see or think what I'm thinking? But let's focus on kile nasikia. Na kama nimesahau kitu nikentakamia inshallah.
Nasikia we kama birthday ama Christmas, ni sherehe na charisma. Nasikia we kama itoshi basi tisha, so mchezo wa kuigiza. Nasikia we, we, we. Nasikia we, nasikia we, we, we. Nasikia we.
Yo Kromico, Miki Jo, shasha iko lakini mko na pedi jo, kumingo, kiombido, natiririka sweat natoka zido, ukifika ni
Caren, najua pain unapitia, but you deserve better. Hii battle unapigana, unapigana tu peke yako.
But you are there, Kora. You know the truth. This wicked man took away my life and my innocence, and my family did nothing about that.
I believe, Caren, everything happens for a reason.
What reason, Kora? Sababu gani? Why did they have to do that? There's no justification.
I'm sorry, Caren.
I will fight to the end. I will make sure that bastard rots in jail. And I promised him that.
Sara. Hey, ulikuwa unanitafuta? Nimesikia tu alifuayo, alifuayo, ulikufuma. Eh? Unaniitia nini?
Ha. Wewe nimekuja huko nimekuita, nimekuita. Kwanza hata hivyo nilikuwa nakuitia chakula.
Chakula? Hebu nipatie nitangulie tu hapa. Alafu Sara, niko na story. Niko na story.
Story gani?
Kwa nini yule kijana ulikuwa unamfukuza yeye kama mbwa koko?
Ha. Mimi sitaki maneno na boss. Kwanza hata wewe hujui nini kinaendelea.
Nini kinaendelea? Sina tu mlikuwa mnafukuzana na huyo kijana asubuhi, mwingine anatusi huyu, mwingine anatusi huyu, mwingine anafanya nini, mnarushiana maneno mkikimbia. Ningekuwa hata mimi mtu angekula sumu.
Ha. Wewe kwanza hata hujui mbona boss hana bibi.
Hana bibi? Si ulisema wewe ndio bibi wa hii nyumba?
Ha. Boss hana bibi kwa sababu ya familia yule kijana mwenye alikuwa hapa asubuhi.
Ilifanya nini?
Boss alikuwa na date msichana wa hiyo familia anaitwa Salome. Msichana mrembo. Alafu sijui nini kikatokea. Msichana mwingine kwa hiyo familia akakuja tu na akaanza kulala na boss.
Unamaanisha boss alikuwa anafanya mambo na wasichana nyumba moja?
Hapo sasa ndio sikuelewa. Hadi vile Caren alikuja akaiba documents za boss. Sasa vile boss aligundua, hataki kitu chochote wala mtu yeyote kutoka kwa hiyo familia.
Leo kijana vile anaonekana kuwa anatoka kwa familia huyo ya pesa. Uliona viatu, uliona simu, uliona saa ya gold.
Mimi sitaki kukosana na boss. Sitaki kufutwa kazi.
Kwanza kijana alisema anakuja kesho na anakuja na zawadi yako na yangu.
Ha, akileta atakuletea wewe peke yako na ukipatikana shauri yako.
Sasa nitapeleka wapi?
Si utapelekea bibi yako na watoto wako.
Sara. Ikhabinje bahati ndio hii. Kijana wenyewe, kijana msafi. Kijana ametokea yerura kulala. Ametokea tu pamoja hivi. Kwa hiyo unatupa hii bahati. Kazi ni kuzunguka tu kwa jikoni ya bosi wako, watu kuosha vyombo, kuosha vyombo, unatuma mboga, ati keep change, keep change. Bahati ndio hii. Nyaka kama banoko. Alafu Jumapili unaanza kusumbua mapasta kwa kanisa. Niombe, niombe nipate Bwana, niombe nipate Bwana. Bahati ndio hii. Ningekuwa na msichana rika yako, Ningempeana kwake.
ungefanya nini? Nilijua hata wewe ungekuwa tu bibi uoleke kwake.
Ningefanya kama zino. Ngela wasichana kama hao. Bahati ndio inatupa.
Hapo yaenda kama unaenda.
Hana ile kwa mulungu ile.
Siri si siri ikifichuka Nafsi ya mtu ni jumba tena lenye giza totoro. Siri ina bahati mbaya, wapi nilikokosea? Nikijaribu kufichua hawataki kunielewa. Mimi bado bado inanyong'onyea. Wingu la siri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba na mama wako kwenye siri. Mapenzi siri, siri, maisha ni siri.